Leo tumepokea mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais ameanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu na kuifuta Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na badala yake kuunda wizara mpya mbili ambazo ni Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Aidha, ameimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza nafasi ya naibu waziri na katibu mkuu watakaoshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Katiba mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais Samia amemteua naibu waziri mkuu, mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu watatu. Vile vile amebadilisha wizara baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Mabadiliko haya yana vipengele vitano. Kipengele A, B, C, D na E. Kipengele A: uteuzi wa naibu waziri mkuu. Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu, waziri wa nishati. Katika nafasi ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulikia uratibu wa shughuli za serikali. Kipengele baba: uteuzi wa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, naibu waziri wa kilimo, ameteuliwa kuwa waziri wa madini. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, alikuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Godfrey Msongwe Kasekenya, alikuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Alexander Pastor Mnyeti, mbunge wa jimbo la Misungwi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Judith Savio Kapinga, mbunge wa viti maalum Ruvuma, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati, na Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mbunge wa jimbo la Mkinga, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Kipengele C: uhamisho wa mawaziri na manaibu waziri. Mheshimiwa January Yusufu Makamba amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa Wizara wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenda kuwa Wizara wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa amehamishwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda kuwa Wizara wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa Waziri wa Katiba na Sheria, na Mheshimiwa Stefan Lwajuahuka Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Kipengele dada: uteuzi wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Profesa Godius Walter Kahyarara aliyekuwa katibu utawala mkoa wa Geita ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Mhandisi Cyprian John Luhemeja aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Balozi Profesa Kennedy Gaston ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Dr. Ali Possi alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Bwana Ludovick Nduhiye aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, na Mhandisi Mwajuma Juma Waziri ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Kipengele cha mwisho ni kipengele E, uhamisho wa makatibu wakuu. Profesa Jamali Adam Katundu amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Dr. Seif Abdalla Shekalaghe amehamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Na mwisho Dr. John Anton Jingu amehamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Uteuzi huu umeanza leo tarehe 30 Agosti 2023. Viongozi walioteuliwa wataapishwa tarehe 1 Septemba 2023, huku viongozi walioteuliwa wataapishwa tarehe 1 Septemba 2023 Ikulu ndogo Zanzibar saa 5 kamili asubuhi. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses M. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, leo Agosti 30 mwaka 2023, na saini yake tayari ipo kwenye taarifa hii. Sisi tutakuwekea mubashara tukio la uapishwaji tarehe 1 Septemba 2023 Ikulu ndogo Zanzibar saa 5 asubuhi. Asante na kwa.